Kila halmashauri ya wilaya, manispaa, majiji yatenge maeneo mazuri ya biashara, na mnapotenga maeneo hayo mshirikiane na wamachinga viongozi wao, ili jambo hili tulifanye kwa pamoja zaidi. Unaweza kuitumia barabara moja ukawa unaifunga kwa siku kama Jumamosi au Jumapili kwa ajili ya biashara tu. Hizo ni fursa pia kwa wajasiriamali wetu. Kwa hiyo inawezekana pia kila mkoa ikaandaa eneo zuri tu la biashara ili wateja wajue kwamba leo biashara za ukitaka bidhaa aina fulani unaipata mahali. Nataka niwaambie utaratibu huu wa kuweka maeneo ya masoko unawezesha pia wajasiriamali wengine kufanya shughuli za kiuchumi. Boda boda watafanya kazi ya kusafirisha watu kutoka point A mpaka point B ambako masoko yapo na kuwarudisha vile vile. Wenye taksi watapeleka watu, wenye bajaji watapeleka watu. Kwa hiyo tunatengeneza mnyororo wa watu ambao wananufaika na mipango hii. Tupeane muda wa angalau haya yanayoendelea na TAMISEMI yakamilike, lakini angalau mikoa na nyie kuanza engagement, kukutana na viongozi wa machinga na wamachinga wenyewe, lakini pia halmashauri kujipanga yale maeneo yale, kuandaa na hiyo miundombinu. Tuanze na kipindi cha awali cha mwezi mmoja kutoka leo, ili tuendelee na elimu hii, wajue watu wako kwenye wilaya yako, tunakwenda wapi, tunafanya nini, itakuwaje, nani anakwenda huku, na kila mmoja aseme pale pakikamilika nitaenda mie, mimi nitaenda upande huu, mimi nitaenda huku, na wateja nao watangaziwe kwamba sasa biashara zimehamia kwenye maeneo yale. Lakini serikali kwa mfumo huu inalenga kuendelea kutoa elimu. Wizara ya Viwanda Biashara ina mkakati wa kutoa elimu kwa wajasiriamali wake, wakiwemo hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wanaotambulika kwa lugha ya kigeni SME, ili wao wanajua wanachokifanya, wao wanajua wanapokwama wanaenda wapi, wao wanajua wanapotaka mikopo anaenda wapi, vitu vya namna hii, na kupitia ile dawati. Kwa hayo ndio malengo ambayo sisi tumeamua kuyafanyia kazi.